And Annelire, good, kujeni. Mheshimiwa Karish, kuja. Leader of majority, yes. Very quickly. Okay. Nitaanza hapa. Huyu anaitwa Mheshimiwa Ann Lily Mwangalie, nominated MCA na chama cha Mbas. Tuko na rafiki yetu MCA wa Rwathia, if I'm not very wrong, na huyu ni wetu, Your Excellency, he is more of Embu than Murang'a. Anaitwa, remind me, Kamau Kagodho. Very good. Your Excellency, tukikuwa na nafasi, kuna MCA angetuimbia hapa, anaitwa Mheshimiwa Newton Karish. Tuko na mheshimiwa kutoka Betty South anaitwa Mheshimiwa Shadrack Kiura aka. Sasa Mheshimiwa GK, no ambitie muno tu ngathi ku introduce MCA wa Nthawa. Kivoi, kethania tafadhali. Uyu no ambitie muno, kethania.
Thank you, Honorable Speaker. Your Grace, the Archbishop of the Anglican Church, the bishops present, and the entire clergy, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all leaders present, and Christians. Tumsifu Yesu Kristu. Praise God. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Githumbu. Mimi ndiye nimechaguliwa hapa, ward inaitwa Nthawa. To the newly consecrated bishop, congratulations. Mine is just to say that may the wisdom of God be with you. May God always be with you as you serve his people. And to His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, karibu sana hapa Nthawa na tunakupenda sana. You are the favorite president that the Kenyans have ever had. Karibu tena na tena na tunakupenda. Asanteni sana. Thank you.
Your Excellency, naongea na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Roko. Mara nyingi ananinyima nafasi kwa sababu anaona kama nitampiga, lakini nimemwambia leo simpigi. So Your Excellency, Your Grace, the Archbishop of the Anglican Church of Kenya, my lords, the bishops that are with us, our newly consecrated Assistant Bishop, Right Reverend John Kimani, the clergy, Your Excellency the Governor, Your Excellency the President, the Deputy President, sorry, my brother, MP, Senator, MPs present, MCAs. Yangu ni maneno matatu, Your Excellency. Kwanza nakukaribisha na kukushukuru kwa kukubali kuwa na sisi siku ya leo. Asante sana na ubarikiwe. Number two, my brother JK, congratulations. Wewe nimekujua tangu kuje kwetu Shiangera Parish from 1999 kwako kuteuliwa kama naibu wa bishop hapa Diocese ya Mbeere. Number 3, Your Excellency, iko maneno ulituambia, maneno ya pombe, na ukatuambia tukuje tubadilishe sheria yetu ili tuweze kupigana na pombe. I want to report to you that we have enacted that law. Sasa inaenda kuwa published kule kwa government printer. And allow me to thank all the MCAs, allow me to thank the governor, allow me to thank in a very special way the county commissioner and his team. Tumeshirikiana vizuri sana katika hiyo sheria, na juzi tu tulikuwa tunafanya ile exercise ya kupatiana maleseni kwa bar, and together with the county commissioner and the entire Ngao team tumehakikisha kwamba hakuna Baa itakuweko kwenye kijiji. Hakuna baa itakuweko karibu na shule. Hakuna baa itakuwepo karibu na kanisa. Na vile vile katika hii sheria yetu, Your Excellency, tumeweka mpaka orodha ya zile pombe zitakubalishwa kuuzwa hapa Embu. Ukikutwa unauza ile pombe iko kwa hiyo orodha, na tulishirikiana vizuri sana na team ya Ngao and the other national agencies na kada, wakatupatia orodha ya pombe zote ambazo zimekuwa licensed, na hizo ndizo pombe zitakuwa zinauzwa hapa Embu. Vile vile tumedhibiti ile masaa ya kukunywa pombe. Katika hii sheria vile vile tutaweka plans na programs za kufundisha watu wetu due of the negative impact of alcohol and rehabilitation. Rukugandekie. Ya pili, Your Excellency, kulikuwa na the National Tree Planting Exercise tulifanya juzi Friday, na tuko na ombi sasa that moving forward the tree planting exercise ikuje sasa kwa mawards na kila mtu aweze kushirikishwa, makanisa, mashule, viongozi, MCAs, kila mtu. Halafu kuna watu hapa wako na zile nurseries, wanakuza miti hapo katika ward, katika village, waweze kununuliwa hizo miti hapo at the local level, ndio sasa hiyo miti tuweze kwenda kupanda. Otherwise mimi nakushukuru, sisi kama county tuko salama, tunaendelea vizuri kushikilia governor. Juzi, Your Excellency, tumenunua drilling rig ya maji kwa sababu ya shida zetu za maji. Tusaidiane na wewe na mheshimiwa na serikali kuu tuweze kupatia watu wetu wa maji, tuweze kutatua shida zetu za maji. Barabara zimeharibika, tumekubaliana ya kwamba between now and 30th of June iko supplementary kidogo tutatengeneza, tuweke pesa za kuunda hizi barabara zetu kidogo kidogo. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi tena ya Speaker na MCAs. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sasa niwatambue kwa serikali ya Kenya Kwanza tuko na viongozi ambao wamepatiwa nyadhifa tofauti tofauti. Tuko na chairman wa Kenya Dairy Board, Mheshimiwa Janesh Mugo, makofi yake. Tuko na ambassador ama High Commissioner of Kenya in Pakistan, General Peter Njiru, retired General Peter Mbogo Njiru, makofi yake. Now, Your Excellency, we thank the President and yourself, the Deputy President, for the appointment of retired General Peter Mbogo Njiru to be the High Commissioner of Kenya in Pakistan. We also thank you, Your Excellency, on Friday, you appointed Professor James Kanya, who is a son of this soil, of Mbeere North, to be the chairman of Meru Technical University. We sincerely thank you for that appointment. We also have the chairman of National Social Security Fund, Mheshimiwa Kariuki, makofi yake. Your Excellency, we sincerely thank you for that appointment. We also have Mheshimiwa Muriuki Njagagua, the chairman of Consolidated Bank of Kenya, makofi yake. We thank you, Your Excellency, for that appointment. We have in our midst, Your Excellency, the Honorable Lenny Kivuti, ambaye ni senator, ambaye amekuwa senator na mbunge wa Nairi, makofi yake. And with your permission, Your Excellency, he is an elder in our community and we respect him. Maybe if you can, we can give him 1 second, 1 minute to come and say hello to the congregation. Karibu.
Akristiano a Mbeere Diocese, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Grace, the head of Anglican Church in Kenya, Most Reverend Jackson Ole Sapit, all protocols observed. Today I am happy. The person who was consecrated today has been my archdeacon for a long time. Now I have two bishops, and as we know, our bishop, Professor Nduka, is also going to be consecrated as the deacon to us, is already consecrated as bishop assisting the archbishop. Archbishop, we thank you for that. Kwa sababu sitasema mambo mingi, nienda kumwira kaundu kamwe tu na nikarirue varia. Sorry, Archbishop, although I know you may not understand, I'll use that language because it's only one. Twendane, twendane muno. Nimesema nini? Tupendane, tupendane, tupendane sana. Now, Your Excellency, since you have been coming here severally, we want to adopt you in this cathedral. If we miss you 2-3 times, tutakupigia, nitaambia Ruko akupigie simu. Unatakikana nyumbani. Mnamkaribisha. We adopt him. Mkono juu wale mna appoint. Haya, unakubali? I don't think I take too much time. Thank you very much. Ngai amũrathime, tukaria mau mengĩ tutaĩ kanitharĩ. Nĩguo nĩ mũramenya? Okay.
Makofi ya Mheshimiwa Lene Kivuti. Asante sana. Your Excellency, allow me to also introduce those who are in the executive of the county government of Embu, the chief officers who are here, the CECs who are here, please stand up. And naona pale tuko na CEC wa education, Mheshimiwa Ngerano, makofi yake. Tuko na chief officer of gender na pia CEO of Level 5 Hospital Embu County, makofi yake. Tuko pia na chief officer in charge of administration, Mheshimiwa Ndega, makofi yake. Na pia tuko na trustee of Water Sector Trust Fund, Mheshimiwa Musakwa, makofi ya Musakwa kutoka huko Mwea. Asante sana. Your Excellency, now we have members of parliament with us who have been elected by the people in different constituencies. Nataka Wakristiano wote tushangilie hawa viongozi wakati wanaofika. Tuko na Mheshimiwa Martha Wangari kutoka huko Gilgil. Ametoka katika kaunti ya Nakuru kusindikisha Mheshimiwa Rais. Makofi yake jamani, na shangwe na vigeregere. She is an extremely serious legislator who sits in the speaker's panel in parliament. Kwa hivyo msimuone akiwa mfupi. Huyu ni hatari kabisa. She is serving a third term as a member of parliament. Makofi yake jamani.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, viongozi wengine walioko, our Archbishop, Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, our host Bishop, Professor Moses Ndhiga. No, Moses Nthuka. Hapa ni Moses, hapa ni Nthuka akisaidiwa na Ndhiga. Nimeshika vizuri? Other diocesan bishops ambao wako hapa, retired and serving, our canons, our archdeacons, our vicars, our evangelists, our lay readers, all the way. Na Wakristo wote. God is good. Salimieni tu hivyo. God is good and all the time. Unajua ukisimama na huyu jamaa, Your Excellency, unaona kama uko mtu nusu. Kwa hivyo nafikiria watu wa mitambo wapatie Ruku microphone yake, because tunashinda tukipeleka hii inasimama alafu inarudi chini. Asante sana. Our Archbishop, we are here today just to join this diocese. Mimi ni Mwanglikana. I have grown up in Mount Kenya Central, later migrated to Nakuru Diocese. Kwa hivyo nachukua nafasi hii pia kuleta salamu za Wakristo ambao nilikutana nao kule Nakuru. Mumezipokea? Asanteni sana. We say congratulations to Dr. John Kimani Thiga on your consecration today. And I want to congratulate Your Excellency, ukinikubalia, the Most Reverend Jackson Ole Sapit. Amefanya uchaguzi back to back. Na hakuna watu wameenda Supreme Court, watu hawajasema server ifunguliwe, na umesikia amezipanga. Sisi tuna consecrate wetu 16th, kuna Nambale, kuna Nyahururu na ako na zingine nyingi for the year. Hebu jipigieni makofi wa Kristo, sababu mumefanya kazi mzuri na katiba imefuatwa, hakuna mtu ameteta. So we can only pray that God will guide the new assistant bishop wa eneo hili. Mimi sijawahi fika Siakago, nimefika leo na ni nchi mzuri sana. Ama ni sababu kumenyesha? It is always like that. Good like that. Green na milima na hey, it's beautiful. Na nafikiria kufika hapa leo nikasema, hey, hapa si mahali ukipata hata kakitu utanunua, Your Excellency. Na sababu naona umekaribishwa, si mahali pabaya, na ukikuja usiniwache. Hata sisi watu wa Nakuru tupate kakitu. So we just say congratulations, tutaomba kazi ya Mungu iendelee. And Your Excellency, unajua kazi ya Mungu wewe umeifanya. And the one thing I want to thank this leadership for, all the way from Dr. William Ruto, ni sababu muliabudu Mungu mkiomba kura na hamukusahau hata wakati mulipata, munatuhimiza kila wakati tuendelee kushikilia kanisa. Na hatushikilii kanisa sababu ya kura, tunashikilia sababu hii ni bonga points kwa Mungu. Wakati utahitaji, utaenda kwa banki yako, uombe yako, uambie Mungu nikumbuke. Ukisikia Ruku akisema nimeserve mara tatu kwa bunge, hii si rahisi. Si rahisi, lakini Mungu akikumbuka ile kazi umefanya kidogo, hasahau. Wamama muko? Hebu nione wamama oe. Wamama oe. Mnajua leo ni siku gani? Ni siku gani? Ni siku gani? Hebu jipigieni makofi ya kina mama wa nchi hii. Leo ni Mother's Day. Na nafikiria vile tu ambaye amehubiri amesema, being a mother is the divine job umepewa. Na nyinyi ndo munalea generations, munabeba, munakuza mpaka wanakomaa. Jipigieni makofi kwa ile kazi mumefanya. Your Excellency, vile utasaidia hawa wamama tukitafuta opportunities kwa government na mambo ingine, vile tu speaker amesema, kile utawasaidia ni ile vita umeanza ya pombe isiishe. Wacha ifike mwisho, sababu hakuna kitu inauma mama kama kukua na kijana wako 30 years hajaoa, hana mtoto, hujui anakula kwako na amekomaa. Ile kitu tutasaidia hawa wamama ni kuhakikisha pombe sumu imeisha katika nchi yetu, to save generation zetu na to save kesho yetu. Si mtakubali hivyo? Mtaunga deputy president aweze kupigana na hiyo pombe, na nyinyi mtaombea pia huyu bishop wetu kabisa. Mnataka nikirudi kwetu Nakuru niseme nini? Niende na salamu? Hebu nione tena watu wa Mbeere. Mungu awabariki, asanteni sana.
Your Excellency, I'm on another firm instructions from the Right Reverend Bishop wa Diocese ya Mbeere, tufupishe wabunge wale wanakuja, So I am on very firm instructions again. So I want to give this opportunity to Mheshimiwa Warunyenje, Mheshimiwa Mushangi Karemba. Makofi yake jameni. Asante. 1 minute.
Asante sana, Your Grace, the Most Reverend Dr. Ole Sapit, Professor Mashamba, who is the host bishop, and the entire fraternity of the clergy, Wakristo wote, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na watu wote wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wote hamjambo. Happy Mother's Day. Kama umekaa karibu na mama, salimia yeye kwa niaba yangu, mwambie Happy Mother's Day. Kuria mwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia. You know, Your Excellency, the only category of people who speak the language of love so frequent, I mean so fluently, are the mothers. They love unconditionally. And we are proud of you and are grateful to God for you. So mimi ni mbunge wa kule Runyenjes, mimi ni jirani ya Mbeere North, na nimekuja hapa tukiwa na naibu wa rais so that we can congratulate the newly consecrated Bishop Dr. John. I am excited that Dr. John alisomea shule moja na mimi, shule ya Kegonge. And I wish to congratulate you, Bishop, and pray that God will go with you wakati utaenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the Deputy President, I wish to thank you because umekuja hapa kaunti ya Embu mara mingi sana. Juzi ulikuwa Mbeere South, hiyo siku ingine ulikuwa kwangu Runyenjes, ni kama jana tu ulikuwa Manyatta, sasa wewe umekuwa mwenyeji hapa. So endelea tu kutupenda na sisi tutaendelea kukupenda kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. Ni vyema tukushukuru naibu wa rais kwa sababu wakati serikali ya William Ruto na wewe ilikuwa inakumbuka Ambassador Peter Mbogo General, pia mlitukumbuka pale Runyenjes na mkatupatia ambassador ambaye anaitwa Jessica Gakinya ambaye anaenda Morocco. Mbogo akienda Pakistan, naye Gakinya anaenda Morocco. Hamjatusahau, mnakumbuka kwamba tuliwasaidia wakati wa kutafuta serikali. We cannot take it for granted. Sasa tutaendelea kushirikiana na serikali ya William Ruto na wewe mpaka tufike pale mbele. Huyu mbunge wenu, bunge mrefu sana, najua hataki niongee sana kwa sababu nilipimia yeye hewa sana juzi. Lakini we want to appreciate pia askofu wetu wa hapa Mbeere Diocese Professor Mashamba, kwa sababu siku ambayo naibu wa rais ulikuja hapa kwa sherehe ya Wakorino, Bishop alikuja kushirikiana na Wakorino. Na unajua sisi Wakorino hatujazoea wageni sana, tunakaanga kivyetu. Kwa hivyo hatukuamini kwamba ati huyu ni askofu wa Anglican wa Diocese ya Mbeere amekuja. Na ndio maana nikasema liwe liwalo, mimi nitakuja hapa tena kwa sababu ya upendo wa Profesa Mashamba na nyinyi wa Kristo wa Anglican. Tondu guti mundu utendete gwika atia? Gwika atia? Sasa naibu wa rais, ombi moja nikiketi. Tulikuomba ukumbuke huyu David Kariuki Na serikali ya William Ruto ikamkumbuka, sasa yeye ni chairman wa NSSF. Tukakuomba ukumbuke Mheshimiwa Njagagua, ukamkumbuka, sasa yeye ni mwenyekiti wa benki ya Consolidated Bank. Sasa tunakuomba naibu wa rais, tumebaki na kijana yetu pia hapa ambaye ni Lenny Kivuti yako hapa. Tunakuomba hata yeye akumbukwe, kwa sababu walikuwa na Kiraitu Murungi kwa Azimio. Kiraitu Murungi alipata yake, si ndio? Sasa hata Lenny Kivuti tunamuomba atafutiwe yake. Tondu guti mwana nerumwo ni mbiti, guti wanda na wa mugongo, cionthe ni ndui. Na sasa naibu wa rais, nitakupeleka pale Kigonge, nitakupatia mwaliko tukiwa na askofu wangu David Mureithi, ndio ukuje pale Kigonge uone mahali sasa Askofu Dr. John alisomea pamoja na sisi na mimi na Newton Karishi huyu MCA yule pale. Wale wanasema hatujasoma, tutakupeleka uende ukaone mahali tulisomea.
Asante sana, makofi ya Mheshimiwa Karemba. Baba Askofu, mimi nakuomba tu utujalie, kwa sababu hii wambunge najaribu kuambia dakika moja, lakini wanachukua dakika 5. Sasa sijui Baba Askofu tutafanya namna gani, lakini kwa hisani yako and that of His Excellency the Deputy President, allow me now to invite the Member of Parliament for Manyatta, Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Makofi yake.
Rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Ruku, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Riggy G, the Most Reverend Bishop Archbishop Ole Sapit, Bishops wote, our chief guest today, ule amefanya tukuje hapa, Bishop John Kimani Nthiga, viongozi wote pamoja na Wakristu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivi kwa hewa. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency, today is a very unique day. It is the first time I've attended inauguration ya bishop katika kanisa ya ACK. Na tumekuwa tukicompare note hapo na Mheshimiwa Karemba. Tumeelewa sasa even ranking zote za ACK. And I want to take this opportunity ku congratulate Bishop John na Karemba. Amesema wamekuwa wamesomea shule moja na the bishop, lakini mimi nayo I share the first name na our newest bishop katika hii diocese. Sasa mimi niko 1-0 na Karemba. Mimi naitwa John Gitonga Mukunji. Kwa hivyo Gitonga Mukunji najua inajulikana, lakini John, hiyo ndiyo jina yangu ya mabatizo. Na sasa nimepata brother huku katika Mbeere and I will support him ili aendelee kuwahudumia katika kanisa hili. Your Excellency, I also want to take toll and thank you kwa sababu ya mapenzi ambayo umeonyesha hii kaunti yetu ya Embu. Your Excellency, I don't know how your schedule works, lakini mimi naona Embu tumebarikiwa na mmoja wetu. You are one of us, na huku tunasemanga ndugune makinya. Wakati unatembelea sisi, sisi tunakukamata zaidi. Sisi ndiyo shield yako wakati mtu yote atajaribu kutisha wewe, kwa sababu wewe ni mmoja wetu. And Your Excellency, ukitembea huku, you have a lot of children. Na ni vizuri sana tuseme Whenever kuna kitu yoyote ya Embu ambayo tunasukuma kwa serikali, ofisi ambayo inasukuma zaidi ndiyo maneno ya Embu ifikie ni ofisi yako ya the Deputy President of the Republic of Kenya. Wakati tuligongagonga mlango yako kukuomba mali na vitu ambazo zinakuja hii upande, wewe unachukuanga hiyo kama mzigo hudumia na wanahakikisha hata resources za serikali zimefika. In a special way, I want to thank you for the appointment of Ambassador Lieutenant General Mbogo. Huyu amepelekwa kule Pakistan. Na Your Excellency, I was there when you were giving him information and instructions ya kwamba ameenda huko ndiyo majani chai yetu, ndiyo miraa yetu na ile vitu sisi tunalima iweze kupata market katika kule Pakistan. Tafadhali pigieni huyu Deputy Rais makofi for expanding our borders beyond Embu and Kenya for that matter. Your Excellency, leo pia ni siku ya kushukuru Mungu sana. Tumekuwa na challenge kubwa sana ya maneno ya mvua, lakini katika maombi yetu tukiongozwa na kanisa tumeona sasa mvua imeenda ikishaisha, na tunashukuru Mungu ya kwamba hata kama kumekuwa na maafa, at least saa hizi tutapata chakula ya kutosha tukiendelea mbele. Your Excellency, the last thing, leo ni siku kubwa sana pia kwa akina mama, na mimi najivunia kwa sababu wale watu walisimama kidete kunipea nafasi ni kina mama wa kule Manyatta. Mimi nataka kusema kina mama, msikie leo mko special, na naona leo mumerembeka kabisa, muko smart kabisa. I want to take this opportunity and wish you a happy Mother's Day pahali pote huko. And Ruko ananipea pressure sana. Wacha nimalize na kusema when we are opening schools, na najua kutoka kesho tunarudi maneno ya shule. Your Excellency, our infrastructure za shule mingi sana zimekuwa affected, including Mbeere, Manyatta na kila mahali. Your Excellency, I know you and His Excellency the President mmepanga nafasi ya kuhakikisha tumerudisha infrastructure yetu including issue zetu za barabara, na nimefurahia sana umetumia barabara ya kutoka Embu kukuja hii upande, hiyo barabara ya kutoka Siakago. You have seen the damage the rain has made. We want to pray and ask you to support us completely tuweze kurudisha infrastructure yetu ya mabarabara na mashule mahali ilipokuwa wakati ambapo mvua haikuwa, na tuiongeze pia ikue even better zaidi. And Your Excellency, if we do that, najua hawa wananchi bado watasikia wamekuwa considered na wamepewa nafasi ya kipaumbele katika serikali yako na His Excellency the President of Kenya. Asante sana, Mungu awabariki, awatende wema. Manyatta pia tunapenda watu ya Mbeere, biashara yetu yote ile mnaleta kule Manyatta tunashukuru na Mungu awabariki. Thank you very much.